How are you? How are you? I think you're fine. Kwa muda huu kama nilivyoahidi, leo ndo tunaanza kufungua series yetu ya kuchambua vitabu, na leo tunaanza kuchambua kitabu cha Mr. Joel Nanauka kwenye mfululizo wake wa vitabu. Ana mifululizo mingi mingi. Kwa hiyo hiki kitabu kimoja wapo ambacho anakiuza amekipa jina la Core Genius. Core Genius ni kitabu kimoja kizuri sana, kina peji nyingi sana, kina peji kama 50 hivi, ambavyo humu ameelezea wanaita zile key point, vile vitu muhimu ambavyo mtu anahitaji kujua ili aweze kufanikiwa katika maisha yake kulingana na mtazamo wake. Na ukichukua zile key point zetu ambazo tutakuja kuzizungumza, utakuja kugundua utofauti upi ambao upo kati ya ugenius tofauti tofauti. Unajua yeye kitu kikubwa sana ameongelea kuhusiana na ile hali ya nyumbani tuseme, au Kiafrika Afrika, ile hali ya hawa nani wetu kutothamini ugenius mwingine zaidi ya watu ambao wanafanya vizuri darasani. Sasa hapa ametoa ufafanuzi na vitu ambavyo vipo kwamba sio lazima uwe vizuri darasani ndio uonekane una akili. Kuna watu wengine ni wana akili vizuri kweli. Kuna watu wanajua kuchora, lakini wao ni magenius kwenye uchoraji, sio darasani. Okay, nahisi utakuwa umenielewa jinsi gani. Hiyo nimetoa tu overview ya hiki kitabu. Okay, kwa hiyo tunaanza. Point yetu ya kwanza kabisa inasema maana ya ugenius. Yaani maana ya core genius maana yake ni nini? Core genius ni, anasema kwamba ni ile hali au ile nguvu ambayo mtu anayo, ile nguvu ya kipekee ambayo mtu anayo inamsababisha yeye aweze kufanya kazi fulani vizuri zaidi, Aweze kufanya jambo fulani vizuri zaidi kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya core genius. Lakini tutakuja kupata maana nyingine nzuri zaidi huko tunakoelekea. Kwa hiyo katika hii akasema kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kuonyesha au hivi vitu vitatu vinaweza kumfafanua mtu katika hali yake ya kufanya vitu. Hivi vitu vitatu vyenyewe ambavyo amevizungumzia, kitu cha kwanza, vitu vitatu vya kuweza kumtofautisha mtu, kitu cha kwanza amesema, wanasema ni key differentiator, yani kitu kinachomtofautisha mtu mmoja na mwingine. Mfano, akatoa mfano wa wachezaji mpira. Akasema kwenye wachezaji wa mpira wale wale unaweza kukuta ndani ya timu moja kuna mtu mmoja yeye ni mzuri sana kwenye kupiga chenga. Kwa hiyo yeye hakuna mtu ambaye anaweza kupiga chenga kama yeye, lakini kuna mtu mwingine yeye ni mzuri wa kukimbia, mwingine mzuri wa kupiga cross, mipira ya kati, mwingine ni beki mzuri. Kwa hiyo mwingine ni golikipa mzuri kweli kweli. Sawa, mfano labda Juma Kaseja, mfano tu. Kwa hiyo hapo ndo unakuja kuona hivi vitu ambavyo vinatofautisha. Kwa hiyo hivi ni vile vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ndani mwako, ndani ya nafsi yako unaweza kuwa navyo. Aisee, hiki kitu mimi naona nipo vizuri zaidi kuliko kitu kingine. Sawa? Pointi ya pili akaisema kwamba ni perfection not. Sawa? Kile kitu ambacho mtu au wewe mwenyewe unao uwezo wa kukifanya kwa umahiri wa hali ya juu. Mfano, labda mtu ametengeneza nyumba yake anahitaji kupiga rangi, sawa? Mafundi anaweza akawa na mafundi wengine ambao wanaweza kutengeneza tu milango au na nini, lakini mpigaji rangi kuna yule jamaa mtaalamu wa rangi. Kwa hiyo mtajikuta kama watu ni mnamtafuta yule mtu ambaye anajua kupiga rangi vizuri ili kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kuja kuipiga rangi yako kwenye nyumba vizuri. Yaani kwamba huyu jamaa kwenye upigaji rangi yeye ni hatari sana. Akasema jambo la tatu ambalo linatofautisha watu na hivi vitu ambavyo vinaweza kuangalia huu genius, core genius ni combination of your skills, knowledge, experience and traits. Yaani hizi ni ule mjumuisho sasa wa skills, tunasema ni ujuzi, maarifa, uzoefu pamoja. Sasa anasema ni kitu gani ambacho utakifanya vizuri kama ukijumlisha vitu hivyo vyote vitatu. Sawa? Kwa hapa alikuwa anaelezea tu mwanzoni, hivi ni vitu vile ambavyo watu tunaweza tukaviangalia ili kuweza kirahisi zaidi kuweza tuseme ni tuweza kuweza kuupata au kupata ile hali ya utofauti wa ugenius. Sawa? Umeona? Anasema katika kuelezea tafsiri za nguvu za kipekee alizonazo mtu kuna tafsiri tatu kuu zinazoweza kuelezea uwezo wa kipekee wa mtu. Kwa hiyo hizi Hapa ambazo zipo ni tafsiri tatu kuu, ambayo ni key differentiator, ni kwamba wewe una uwezo wako wa kipekee za achukua wachezaji mpira, mtu ambaye anaweza kupiga chenga vizuri au anaweza kukimbia sana. Nyingine ni ile perfection note, ile hali ya mtu ambaye anaweza kufanya kitu, yani anaweza kufanya kitu vizuri kweli kweli. Yaani ni kile kitu kinachokufanya uonekane umekamilika, unakifanya kwa ukamilifu mkubwa, yani kama mtu ambaye anapiga rangi nyumba, kitu kama hiko. Na hapa ya tatu ndio hiyo combination, ni vile vitu ambavyo wewe ukivijumlisha pamoja kutokana na uzoefu wako na vitu vyako vingine, unakuja kupata kitu kizuri, au unaweza ukafanya kitu vizuri zaidi kuliko mtu mwingine wote, au unaweza kufanya maajabu baada ya kujumlisha vitu hivyo vyote vitu. Kwa hiyo hapa ndo unakuja kuona wa utofauti huu. Alielezea hivyo vitu vitatu kuhusiana na anasema vile vitu ambavyo vinaonyesha mtu kuwa na uwezo wa kipekee, akachukua katika hayo makundi matatu katika hizo sehemu tatu, kwamba mtu huyu anaweza kawa hivi, hivi na hivi. Sasa pointi yetu ya tatu, ya kwanza ilikuwa maana ya core genius, ya pili ni vile vitu ambavyo
About the individual. The last thing you want to do
anavyoweza mtu kuvitumia kwa ajili ya kujitofautisha au kuona utofauti wake na mtu mwingine. Pointi yetu ya tatu hapa ameweka kuna mambo matatu. Kwenye hii pointi ya tatu kuna mambo matatu ya kukuongoza, yani wewe inakuongoza ili uelewe zaidi hiki kitu ambacho anakizungumza ni nini. Sasa hapa akatoa jedwali. Hili jedwali wanaita mashuleni tunaita majedwali ya seti, au kwa Kiingereza wanaita Venn diagram. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Venn. Yeye ndo alitambua haya nani ni maumbo matatu ya duara ambayo yameunganika pamoja. Kwa hiyo katika haya maumbo matatu, umbo la kwanza yeye ameliita ni passion. Sasa hapo ili ujue mtu anaangukia wapi au hivi ni vitu vitatu ambavyo ukiviweka pamoja ndio mtu utakuja kuona kwenye ile core genius yako inakuja ile core genius yako wewe unaweza ukaipata vipi au unaweza kuitambua vipi kwa mtu mwingine. Lakini sana sana alikuwa anatuandikia sisi, mimi, wewe, unaweza kujitambua vipi. Kwa hiyo katika haya mambo ya kutafakari ndio akaweka katika makundi matatu. Akaweka kundi A, akaweka kundi B na akaweka katika kundi C. Hayo makundi C ni hizi sehemu ambazo zinaungana katika haya majedwali matatu kama mnavyoyaona hapo. Hii jedwali la kwanza akaliita ni passion. Passion ni kile kitu ambacho mtu anakipenda. Jedwali la pili akaita skills, yani ule ujuzi. Alafu jedwali la tatu akaita kitu ambacho kinamlipa mtu. Kwenye jedwali la kwanza kabisa ili muunganiko wa passion, kile kitu ambacho unakipenda pamoja na kitu ambacho unakiweza. Hapa katikati akaita hawa ni watu ambao ni kundi lao, kundi A. Yani kwamba wewe ukiangukia kwenye kundi hili au mtu mwingine akiangukia kwenye kundi hili inakuwa ni kundi A. Kwa hiyo hili kundi A lenyewe linafanya nini sasa? Yeye huyu mtu wa kundi A, yeye ni yule mtu ambaye ana passion. Yaani kwa mfano kama labda kitu ambacho anakifanya, ana passion nacho, yani anakipenda kile kitu anakifanya. Na anakiweza, lakini shida inakuja ni hiki kitu hakiwezi kumlipa. Kwa hiyo katika hivi vitu yeye anaelezea tu hivi vitu. Kwa hiyo ili mradi wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako na uishi maisha yenye furaha, lazima utafute jinsi gani unaweza. Kwa mfano labda mmoja hapo, yeye alijitolea mwenyewe kwamba yeye alivyoanza haya mambo ya kuandika vitabu pamoja na kuwa life coach, alikuwa na passion na iko kitu kuwasaidia watu na hivyo vitu vingine, na vile vile alikuwa anaweza kuandika na kuweza kuongea, lakini ilikuwa haimlipi. Kwa hiyo ikabidi atengeneze mpango wa kumwezesha yeye fanyaje. Kwa hiyo alikuwa katika kundi A. Kuna watu ambao wapo kundi B. Kundi B ni yule mtu ambaye ana uwezo, yaani anaweza kufanya kitu anachokifanya. Mfano labda mtu upo kazini, wewe ni secretary. Kwa hiyo unao uwezo wa kufanya usecretary. Sawa sawa. Na wewe secretary unakulipa, lakini wewe haupendi kuwa secretary. Maskini ya Mungu, unapenda kuwa labda decorator au interior designer. Sawa? Sasa ili uweze kufanya kitu ambacho unakipenda, inamaanisha unatakiwa uandae process ya uweze kukutoa katika hiyo hali uliyokuwa nayo na kwenda kwa interior designer. Kwa hiyo lazima ukuwe na mkakati jinsi anavyoelezea yeye. Na kundi la tatu ni watu ambao wanafanya wanachokipenda na kinawalipa, lakini hawana uwezo. Yaani inamaanisha inawezekana mtu labda akawa mtangazaji na analipwa na anapenda utangazaji, lakini uwezo wa kuwa mtangazaji bora unakuwa haupo. Au anaweza kuwa mtu mchoraji, Anachora na analipwa, lakini zile picha zake hazimlipi, yani hana uwezo wa kuchora picha nzuri zikamlipa pesa nyingi hivyo. Au unaweza kuwa mchezaji mpira unalipwa, lakini ikawa wewe haulipwi vizuri kulingana na uwezo wako wa kucheza mpira ni mdogo. Kwa hiyo inabidi utengeneze mkakati wa kuimarisha. Na kundi la nne sasa hapa ni aliweka yeye, hii ni point ya happiness yake H hapo katikati sasa muunganiko wa vitu vyote, kwamba hawa watu ni wale watu ambao wana furaha ya maisha, kwamba vitu vyao vyote ni perfect, kwamba unafanya kitu unachokipenda, unachokiweza na kinachokulipa. Na hapo ndo watu wote ambapo tunatakiwa tu struggle tufike, na ndo dhumuni la hiki kitabu na maana ya Core Genius. Yani maana yake lazima ugenius wako wewe, kile kitu ambacho wewe ni genius, lazima iko kitu kikue una passion nacho na unakiweza, na vile vile kinakulipa, kinakuletea furaha. Kwa point yetu ya nne hapa anaelezea sasa aina, sawa, aina za core genius, yani ile hali ya watu kuwa magenius. Aina zenyewe zipo ngapi? Kwa hiyo akasema hapo kuna aina 8, na hizi aina 8 anasema alizitoa kwa kuna dokta mmoja ambaye alikuwa ni professor katika University of Harvard, Harvard University. Yeye alikuwa anaitwa Dr. Howard Gardner. Yeye katika kitabu chake alichokiandika mwaka 1933, Frames of Mind aka Theory of Multiple Intelligences, yeye ndo alitoa hizi aina 8 za ugenius, ambayo aina ya kwanza ni ambao ni watu wazuri kwa maneno, sawa? Yaani wale watu wazuri ambao wanaweza kucheza vizuri na maneno, wanawaita word smart. Wengine watasema word smart. Hiyo ndio aina ya kwanza, kwamba hao watu wana uwezo kuongea, kuhadithia vitu, wanaweza kufanya hivi, kufanya hivi. Aina ya pili ni number smart, yani watu ambao wanaweza kufanya mahesabu, sawa? Watu ambao wanaweza kufanya calculations za mahesabu, au labda wale wajenzi, wahandisi, wale wanatengeneza mavitu, unaweza kukuta wahasibu au watu ambao wanafanya vitu kama hivyo. Sawa. Aina ya tatu akasema picture smart. Hawa ni wale watu ambao wanakuwa na kumbukumbu ya picha ya sehemu, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wanakuwaga na photographic memory. Kwa hiyo hawa, hili ni kundi la tatu la ugenius. Kundi la nne, hawa wanasema ni body smart. Yaani body smart hao ni watu ambao wanaweza kutumia miili yao kufanya vitu. Mfano akachukulia mafundi, ambao fundi za fundi seremala, fundi cherehani, wale watu ambao wanaweza kutengeneza vitu kwa kutumia fundi mbao, yes, something like that. Kundi la tano akasema ni music smart. Music smart ni wale watu ambao ni genius, wanao uwezo wa kutengeneza music vizuri na kila kitu. Wa sita asema nature smart. Hawa ni alichukulia mfano wa wakulima, wale magardener, unajua watu wanatengeneza mabustani mazuri, watu ambao wanapenda mambo ya wanyama, yani hiyo ndo nature smart, wanyama nini, yani mazingira, wana mazingira wale, sawa, wanaotaka ku save dunia kutokana na destruction ya sisi wenyewe tunaoifanya. Kundi la saba au aina ya saba ni self smart. Self smart ni wale watu ambao mara nyingi wanapenda kuwa peke yao, afu wanapenda kudadavua mambo kwa undani. Hawa wachambuzi, maanalisti, wanafalsafa, waandishi ambao wanapenda kukaa peke yao wakaandika mawazo yao chini ili watu wengine waje kuyasoma. Aina nane akasema hawa ni people smart. Hawa ni wale watu ambao wanapenda, yani wanapenda kuwaonea watu huruma, wanapenda kuwasaidia watu, wanapenda kuwapa watu vile vitu ambavyo vinahitaji. Na sana sana wanakuwa viongozi, wanasiasa. Kwa hiyo humu ukiingia kwenye hiki kitabu utakutana na vitu, na kushauri uende kununua kitabu chake. Ni kizuri sana na anauza sio hela nyingi sana, ila kawaida tu ambao wewe mwenyewe unaweza ukafford. Unaweza utajifunza vitu vingi sana. Haya, katika pointi yetu sasa ya sita hapa tutakuja kuangalia vitu gani vizuri ambavyo tunaweza kuvichukua na kuweza kurudi navyo nyumbani. Point kubwa moja hapo alikuwa anazungumzia elimu. Unajua kuna utofauti wa elimu na shule. Katika video zangu nyingi sana nimeelezea hii hali kwamba elimu na shule ni vitu viwili tofauti. Kwa hapa anazungumza kwamba kuwa na elimu kunafaa, maanake elimu ni nzuri katika maisha, lakini hiyo elimu wewe unaitumia kwenye upande gani? Kwa sababu unaweza ukawa na elimu lakini ya kitu kile ambacho hukipendi au kile. Kwa hiyo kuna haja ya kujitafakari sisi wenyewe na maisha yetu, elimu yetu jinsi tunavyoiongoza. Pointi ya 8 anazungumzia watu tupo tofauti. Kwa hiyo akazungumza kwamba utofauti wa watu ni iko ni kitu cha kawaida. Kila mtu amezaliwa na uwezo wake tofauti, anafikiria tofauti, ana mawazo tofauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi ujitafakari, ukae chini, uangalie wewe utofauti wako ni nini. Strength and weaknesses. Hebu jaribu kuchukua vile vitu ambavyo wewe vitakupa strength na kukuwezesha kwamba usifanye vile vitu ambavyo huviwezi. Sio kwamba mtu fulani unampenda anafanya kitu fulani basi wewe inabidi uende kufanya kama yeye anavyofanya kwa sababu unampenda tu. Hapana, angalia uwezo wako ni nini.
Pointi ya 9 ndio anasema watu tupo tofauti. Ya 9 anasema jijue uko wapi. Kwa lazima ujue wewe position yako iko wapi. Usifanye vile vitu vikubwa ambavyo huwezi, mwisho wa siku vitakuletea madhara au haviwezi kukuletea faida yoyote kwenye maisha. Pointi ya 10, elimu yoyote ina manufaa. Sasa je, hiyo elimu ambayo unaichukua inakufaa wewe? Kwa na irudia kama pointi ya 8 kwamba elimu lazima tuwe na elimu ni nzuri, lakini je, wewe unachukua elimu gani ambayo unaona kwamba hii itakuja kukunufaisha hapo baadaye? Okay guys, hiki ndio kitabu cha leo kuja kukichambua na pointi zetu 10 muhimu tumezichukua hapo. Core Genius cha Mr. Joel Nanauka. Hebu jaribu nenda kakinunue ili upate, maana kuna vitu vingi sana sijavielezea huko. Kwa hiyo ukinunua utaenda kupata vitu vizuri sana ambavyo ameeleza na vitakufumbua maisha yako. Yaani utaona utofauti wa ulivyokuwa unafikiria mara kwanza na ulivyofikiria saizi. Sio kwamba mtu yeye ni mkali wa mathematics shuleni basi kwamba yeye ndo anajua kila kitu. Hamna. Inawezekana mkali wa mathematics lakini kujenga nyumba hawezi. Sawa? Okay guys, have a nice day.